Election huja na election hupita. Tafadhalini tuhudumishe amani kabla na baada ya uchaguzi.
Sikubali kabisa kutumika katika uhuni na kuendelea kuongeza uhasama katikati ya wananchi wa Likoni.
Chamosi, mimi nafanya kazi na shirika la Human Rights Agenda tuweze kudumisha amani wakati huu, kwa sababu amani ndio uti wa mgongo.
Athmani, na waomba ndugu zangu, vijana wenzangu, wamama, tusikubali mara hii tukurudia makosa ambayo tuliyarudia nyuma. Nenda ukapige kura, usipige mtu.
Kwa Mheshimiwa Mwaka Bakari, tuweze kupiga kura kwa amani.
Tudumishe amani, tuwe na amani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Manake siasa huja zikienda zake. Tuambiwa siasa mbaya, maisha mabaya. Tudumishe amani.
Wakati wa siasa ni fursa ya kikatiba tuchague viongozi tunaowataka, lakini pia ningeomba kama wakazi wa Likoni na Wakenya kwa jumla tusipoteze maana ya uchaguzi kwa kuleta chuki, siasa, kuharibu mali za watu.
Ni wakati wa kudumisha amani, sio wakati wa kutengana wala kubaguana. Ni wakati wa kushirikiana na kuhakikisha amani inatimia.
Mimi mmoja wao 2007 mimi niliona mambo wakati nilikuwa Nairobi, haikuwa kitu mzuri, ilikuwa kitu mbaya sana, tulihangaika kusema ukweli. Uvurugu si nzuri, hatutaki vurugu, tunataka tu kura ya amani.
Sisi sote ni Wakenya na uchaguzi ni kitu ambayo inakuja na inapita.
Wale watakaoshinda tuwapeane support, na watakaoshindwa tukubalianeni, tupate kusukuma ile gurudumu kwa pamoja, tusapotianeni.
Amani.
Nenda ukapige kura, usipige mtu.
Hashtag piga kura sio mtu.
Tafadhalini tuhudumishe amani kabla na baada ya uchaguzi.
Tuweze kudumisha amani wakati huu, kwa sababu amani ndio uti wa mgongo.
Siasa mbaya, maisha mabaya. Tudumishe amani.